Kama ulipata nafasi ya kuisikiliza diss track ya msanii Willy Paul alioachana Eric Omondi, Bahati pamoja na mkewe Diana Marua ambaye kwa sasa ni msanii, utakumbuka vizuri mwanzo kabisa wa hiyo kazi Willy Paul alitoa maneno ya shombo kwamba alishatembea na Diana Marua kimapenzi na mara baada ya kumaliza haja zake akaamua kuachana naye, na amemshangaa sana msanii Bahati kumuona kama ni mjinga, yani kuweka mapenzi yao hadharani kati yake na Diana Marua, kitu ambacho ni upuuzi. Hili pia lilifuatia mara baada ya Diana Marua kumjibu Willy Paul ambaye alionyesha kumpinga ama kutokufurahishwa na Diana kuingia kwenye muziki tena kuwa kama rapper na kazi zake kuwa na mapokezi makubwa sana, and ndani ya muda mchache tu kuhit million views on YouTube, kitendo ambacho Willy Paul alikuwa akisema kwamba Diana Marua sio msanii na ni off key artist, yani kile ambacho anakiimba kwenye kazi ya kwanza ambayo aliachia Diana alikuwa anaimba nje ya key, na hivyo akawa anamcheka. Kuna baadhi ya tweets ambazo alikuwa akiziweka upande wa Twitter na kusema kwamba Diana Marua pamoja na mumewe Bahati wananunua views and that's why anaonekana kama msanii ambaye amekuwa na mapokezi makubwa sana kwenye muziki wa Kenya, lakini wana fake. Ni maneno mengi tu ya shombo ambayo alikuwa akiyatoa kwenye mitandao ya kijamii Willy Paul kwenda kwa Diana Marua ambaye na yeye alikuwa akimjibu, na kwenye baadhi ya medias ambazo alipita nchini Kenya wakati alikuwa ana promote kazi zake za kimuziki alisema kwamba Willy Paul anamchukia Diana kwa sababu yeye Willy Paul yupo kwenye muziki kwa muda mrefu sana, lakini hajakuwa na positive reaction kwa muziki wake, yani kuhit idadi kubwa watazamaji kama yeye ambavyo hana hata mwezi mmoja, hana hata muda mrefu kwenye muziki, lakini amekuwa akifanya vizuri sana in terms of numbers. Na hata mara baada ya diss track kutoka ya Willy Paul akimchana Eric Omondi juu ya kile ambacho alikuwa kikipigania kwamba inabidi asilimia 75 ya muziki wa Kenya waweze kupewa nafasi zaidi kuliko wasanii wa nje na hata kwenye matamasha pia, wakati yeye mwenyewe upande wa mitandao ya kijamii kuna vitu vya kipuuzi ambavyo amekuwa akivifanya, yani akivipromote zaidi. Eric Omondi alimjibu, lakini Bahati pamoja na Diana Marua hawakusema lolote mara baada ya hiyo diss track kutoka, na ndani ya siku moja Willy Paul akawa ameondoa kazi hiyo upande wa YouTube, lakini pia hata upande wa Instagram. Sasa hii leo Diana Marua ama rapper Diana Bahati, mke wa msanii Bahati, ameamua kufunguka yale ambayo watu wengi tulikuwa tuyafahamu kati yake pamoja na msanii Willy Paul, na hii ni mara baada ya kuitumia akaunti yake ya YouTube kupandisha video akitolea maelezo kwamba aliwahi kutaka kubakwa na msanii Willy Paul. Diana Marua kwenye video hiyo amefunguka mengi sana. Kwanza amesema kwamba ameshangaa sana kumsikia msanii Willy Paul kupitia wimbo ambao aliutoa kama diss track kudai kwamba ametembea naye kimapenzi, ni ametembea na Diana, kitu ambacho sio kweli, na kwamba ni Willy Paul ambaye alitaka kumbaka. Kwenye video hii ambayo Diana Marua ameonyesha kusikitishwa, lakini kuna kipindi pia alikuwa akilia kwa uchungu sana akijaribu kuelezea kile ambacho kilimpata na kudai kwamba kuna kipindi, yani kipindi cha nyuma, alikuwa kwenye duka ambalo linajihusisha na masuala ya uuzaji wa filamu, na hapo ndipo msanii Willy Paul ametokea kwenye duka hilo, na katika maongezi yao Willy Paul akamwomba kwamba inabidi Diana aweze kumkaribisha nyumbani kwake wazungumze. Then Diana Marua akasema kwamba siwezi kufanya hivyo, yani kumkaribisha nyumbani kwake, kwani hawajuani, hawana urafiki wowote, hawana ukaribu wowote. Hapo ndipo msanii Willy Paul kuna baadhi ya maneno akawa anatoa na kisha akamwambia kwamba basi ingia kwenye gari yangu tuzungumze. Diana Marua mara baada ya kuona kwamba Willy Paul amekuwa king'ang'anizi sana, ikabidi amkubalie. Wakatoka nje na kuingia kwenye gari ya msanii Willy Paul ambaye akaubana mlango na kisha kuanza kuendesha gari kwa kasi na kufungulia muziki wa juu sana kiasi ambacho kilimfanya Diana Marua kuweza kushangazwa ni kwa nini msanii Willy Paul anafanyia vitendo hivyo. Na kuna kipindi sasa wakati wakiwa ndani ya gari Willy Paul akawa anajaribu kumpapasa, kitendo ambacho hakikumfurahisha Diana Marua ambaye alianza kuwa anatoa mkono na kumkataza kufanya hivyo. Na alipoona msanii huyu yupo katika reaction hiyo, ikabidi awe mtulivu kuona ni nini ambacho anataka kumfanyia. Diana aliendelea kwa kusema kwamba walipofika sasa kwenye apartment ya msanii Willy Paul, Willy Paul akamwomba Diana Marua aweze kushuka na kwenda sehemu ambayo yeye anakaa, kitu ambacho alikataa. Ni Diana Marua akakataa kushuka ndani ya gari na kumfuata Willy Paul ambapo alikuwa anataka kumpeleka. Sasa mara baada ya kumuona Willy Paul kwamba ameona Diana Marua amekuwa na msimamo yake, ikabidi aanze kumlazimisha sasa, yani kumsukuma ndani ya gari na kisha kuipandisha nguo ambayo alikuwa amevalia kwa juu na kuanza kumkaba kwa kumpiga makofi na kutumia nguvu huku akiwa kwenye jaribio la kutaka kumbaka. Diana Marua anasema kwamba alijitahidi sana kuhakikisha hadhuriki, yani kwa vitendo ambavyo Willy Paul alikuwa ameplan kuvifanya juu yake, na kwa wakati huo msanii Willy Paul alikuwa juu yake Diana Marua kwa lengo la kutaka kumwingilia kimwili. Baada ya muda mrefu kupita, Willy Paul akijaribu kutumia nguvu kutaka kuhakikisha anatimiza jambo lake na kuona kwamba ameshindwa, alikasirika na kuamua kutoka nje ya gari, na hapo ndipo Diana Marua akawa amepata upenyo wa kushuka na kukimbia, na kwa wakati huo ilikuwa ni giza, ni usiku.
Diana Marua katika video hii alikuwa akizungumza kwa uchungu sana, na kuna muda alikuwa akilia sana na kusema kwamba ni kwa nini msanii Willy Paul amekuwa akijitapa kupitia diss track ambayo alitoa kwa madai ya kwamba amekwisha kutembea naye kingono wakati alijaribu kutaka kumbaka. Na kwenye maelezo yake pia amesema kwamba ilimchukua miaka 3 kuja kumwelezea msanii Bahati kwa kile ambacho alitaka kufanyiwa na Willy Paul. Sikia hapa.
People take my silence for weakness. You know, I am not weak. It's just that sometimes I prefer peace of mind. You know, I just prefer to have my own sanity over all the drama that happens out there. And that is why most times I choose to keep quiet, even when I know my truth, even when I know that, you know what, this is where I stand. But guys, it took me 3 years, 3 years before I opened up to Bahati about what I went through with this guy. So this day, I get in the car, he locks the door, he drives off, he puts loud music. So I'm like, what are you doing? Where are we going? You know? So he's like, he's not talking, he's being touchy and all that. Anaendesha gari, ni kama hataki kujua, ana speed, anafanya nini. So I was like, hey, wacha nikuwe cool because I don't know what's happening. I don't know what's going on and I don't want to cause a fuckhead here. So this guy drives, being touchy, namwambia wacha, nini. And then he tells me tupande juu, twende kwake. So I was like, no, siwezi panda, mi sikujui na tuwezi enda, nirudishe mali umenitoa, nirudishe home. I'm not liking what you're doing and I'm not comfortable about what you're doing. So after I told him that, akajam, akakasirika, akaanza kunipandia juu. He came on top of me. He started pulling my skirt up. So he's pulling my skirt up, anararua skirt yangu, ananirarua top ya juu. So I'm like, what are you doing? I'm trying to scream. I'm trying to tell him, get off me. Nini vitu kama hizo. So I started screaming. This guy was choking me, guys. So eventually, I think after the screams, either the process of screaming, he panicked. Kasonga kaniondokea, and that is the time I got a chance to open the door. And I ran. Guys, who would believe me? Who would believe me if I come out and say, this is what Willy Paul did to me? Who would believe me? And you know what, guys? I have been pushed to come out and say my truth. And that is what happened. Willy Paul has the audacity to come out and say that he slept with me. Slept with me. Willy Paul, you attempted to rape me.